Amen. Tuseme tena amen. Leo kuna kajua kidogo. Ukiwa unajua litakusumbua, tafuta mahali penye kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena amina. Kama hayo amani jioni leo, tumpe Yesu makofi. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Aliye karibu yako msalimie, mwambie shalom. Unajua kusema shalom, mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena na mwingine shalom. Haleluya. Tulizungumza jana maneno yanayohusu siku za mwisho, majira na nyakati za mwisho. Nilianza na maneno ya Luka na Mathayo. Mathayo 24 mstari ule wa kwanza, wa pili na wa tatu, walipomwambia Yesu atazame hekalu, na Yesu akalirudisha jibu la kusema alitasalia jiwe juu ya jiwe, na akaonyesha dalili ya kwamba patatokea na utawanyiko mkubwa katika Israeli, watu wengi watawawa. Nikasema maneno hayo Yesu aliyanena yalikuwa ni unabii ambao haukuchelewa. Baada ya kupaa, hekalu lilibomolewa, Wayahudi waliwawa na wakatawanywa duniani. Lakini akaonyesha pia kurudi kwao na kuirudisha Yerusalemu kuwa katika mikono yao. Nikazungumza nikasema unabii huo umeshafanyika, na leo hii Israeli ina miaka 76 tangu imerudi kwa nchi baada ya utawanyiko wa miaka 1000 karibu na 900. Kinachonishangaza ni vile unabii ambavyo ulitimia kama ulivyonenwa, na katika kutimia unabii mwingine unatimia mimi nikiwa duniani. Kwa hiyo si usomi kama tena ni historia, naona ni tukio linaloliona kwa macho. Ili limenipa mimi matumaini zaidi na limenijenga zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua yaliyonenwa miaka 2000 na namna ambavyo yametimia kunithibitishia niko kwenye imani iliyo sahihi, yaliyonenwa ni ya kweli, yakanitia neema ya kutaka kujua zaidi. Sasa unabii mkuu sana wa kiasilia inayoonekana kwa namna ambayo ni rahisi kujua ni unabii unaohusiana na taifa linaloitwa Israeli. Naomba uikumbuke vizuri kwa maneno ya Yesu mwenyewe aliposema mwonapo mtini umechipua, Luka 21. Naomba nisome andiko hilo. Bwana Yesu asifiwe. Luka 21 mstari wa 29, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Anaendelea Yesu, Nanyi kadhalika mwonapo mambo haya yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Amen, nawaambieni kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza Yesu kwa ajili ya kusikia kwetu na kujifunza. Tulionapo taifa lile limerudi kuwa taifa. Napozungumza ni baada ya kutoka kwenye utawanyiko, kurudi kwenye utawanyiko na kufanyika kwa nchi. Na nikasema ilikuwa ni mwaka 1948 tarehe 14 ile nchi ikazaliwa tena. Tangu mwaka 48 mpaka leo ni 76. Na anamaanisha Yesu kizazi hiki cha 1948 mpaka tulipo leo mwaka 2024, miaka 76, hakitapita hata haya yote yametimia. Mimi ninaogopa nikisoma hapa. Naogopa kwa nini? Siku hizi za mwisho watu wengi hawataki kujua habari za Kristo. Pia hawataki kujua kwamba tuko siku za mwisho. Kila mtu ana maono na ndoto zake. Amejijengea himaya yake, ana ndoto za miaka mingi. Na hilo sio tendo baya. Kujiandaa maisha kwa kesho ni vizuri, lakini kufikiri pia habari za Kristo zilizonenwa katika maandiko zinasema nini kuhusu nyakati hizi ni jambo la msingi kwa kulifikiria na kwa kuliwaza. Watu wa kizazi hiki waliambiwa na Yesu maneno haya. Amen. Kesheni basi, kwa kuwa hamjui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu. Kesheni na kuomba ili ile siku isije ikawakuta ghafla. Anazungumza Yesu kukesha na kuomba, kumaanisha jishughulishe na kutaka kujua na kufahamu majira gani mnayoyaishi. Haleluya. Majira gani mnayoyaishi? Anasema Yesu, kukesha sio kwenda kanisani usiku siku ya Ijumaa, ni kutafuta kuyajua mambo katika nyakati mnazoziishi. Kuna unabii upi? Hawa watoto wanakaa hapa wanaongea sana na itaingia kwenye mic yangu. Naomba hawa watoto wawili watoke hawa. Hawa wawili muende kabisa kule nyuma. Wewe na mwenzako. Ehe. Mnazungumza. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka ukimbilie kule nyuma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuambia kesha, anataka uwe na ufahamu wa wakati, ufahamu wa siku mnazoziishi. Bwana asifiwe. Anayezungumza maneno hayo ni Yesu, na ninapomtazama anataka mtu asipotee, anatamani asipotee hata mmoja. Lakini ni ukweli, hata na sisi wahubiri huwa mara nyingi hatuna ufahamu wa haya majira. Kitu ambacho kinaniogopesha zaidi. Na hata sisi wahubiri pia, hata kuhubiri habari za kurudi kwa Yesu, karibia asilimia kubwa hatuwezi kuhubiri.
Kwa hiyo ninapata hofu. Hivi ni kwamba tunajisahau au ni kwamba hatutaki au tunaweza tunapuuzia labda? Hili eneo tunaloishi leo, Mtume Paulo anasema ni wakati wa hatari, ni wakati wa lala salama, ni majira hatarishi kuliko majira mengine. Haya ninayeyaona leo, anachozungumza Yesu kwa mtini, jifunzeni. Muonapo mtini umechipua, manake Israeli amerudi kuwa nchi, kawa tena taifa. Muonapo wameinuka tena kuwa nchi, basi tambueni majira ya mavuno yameshakuwa karibu. Amin nawaambia maneno yangu hayatapita hata haya yote yamepita. Ninaangalia hii kwa hofu sana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe kufunguliwa ufahamu, kuyajua haya majira, kuyajua haya majira, kuyajua nyakati haya. Anasema Yesu, mbingu zitapita na nchi zitapita, lakini haya maneno hayatapita kamwe. Kwa nini tunapuuzia? Ni kwa sababu kuna mambo labda hatuamini au hatufundishwi au hatutaki kujua. Mahali napofikiria ni kwa sababu sisi wengine hapa wote ni Wakristo. Amen. Ni Wakristo. Mathayo 24, 25, Mathayo 25 inazungumza hivi, mstari wa kwanza. Mahali inaponiogopesha inasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao, wasitoe na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa taa zao katika vyombo vyao pamoja na taa zao, walitwaa mafuta pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mkamlaki. Mara wakatoka wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakatwaa taa. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni pia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari, wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa Anasema Yesu. Maandiko haya yananiogopesha kuliko kawaida, kuliko ninavyofikiria. Maana wanawali 10 ni Wakristo. Ukristo huu tulionao, wote tumezibeba taa zetu. Lakini ni yupi aliye mwenye hekima akachukua taa pamoja na mafuta ndani yake? Usiku wa manane ukafika, giza likaingia. Biblia inasema wote wakalala usingizi. Lakini pakatokea sauti za kelele zikasema, amkeni, amkeni, amkeni. Zile kelele ni mambo au matukio yanayotokea leo, yanayoupata ulimwengu leo. Dunia ya leo ina matukio hajawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia. Ni matukio yaliyonenwa yanayoashiria unabii kwamba Yesu yuko mlangoni, amkeni. Lakini wanaoamka na wenye mafuta ndio watakaokuwa wenye busara. Mafuta ni uhakika ya kwamba unaufahamu, unayajua majira. Maana mafuta ni taa, inapowashwa huangaza ufahamu wako kujua uko eneo salama au hapana. Kutokuwa na mafuta ni kutokuweza kuwa na nuru inayokuambia uko mahali salama au hapana. Sasa ninachokiangalia kinaniogopesha ni kipi? Ni pale napoambiwa watano wenye busara na watano ni wapumbavu. Hesabu hiyo ni Yesu anayeitoa, kumaanisha katika siku ya kuingia kwake bwana harusi, 50% kwa 50% tuko kwenye imani pamoja, tunaimba kwaya pamoja, tunahubiri pamoja, lakini katikati ya hapo, katika ile kundi tutaachana. Hawa wataenda, hawa watabaki. Hilo inaniogopesha, inaniogopesha mno. Mahali pengine Yesu anasema wawili watakuwa shambani, wawili watakuwa kitandani, mmoja ataenda, mmoja ataachwa. Inaniogopesha. Ni yupi aliye mwenye busara atakayechukua taa yake na mafuta? Maana majira tunayoyaishi sasa hivi, sina haja ya kukueleza wewe sana. Fungua TV, chukua simu yako ya mkononi, search, tafiti, chunguza. Kila mahali kuna tukio lisilo la kawaida. Mwaka jana tu mwezi wa 8 peke yake, wa 9, matetemeko ya ardhi yaliyoikumba dunia haijawahi kutokea katika historia. Mwezi wa 8 peke yake, matetemeko ya ardhi duniani, mitikisiko iliyopoteza maisha ya wengi. Kuanzia mwaka jana, mafuriko ya mvua dunia nzima, mpaka mwezi huu wa 4 mwaka huu kumekuwepo na mafuriko dunia nzima. Nchi Poteza watu. Ukiniambia ni kitu cha kawaida, nitakushangaa. Maji niliyowahi kuyaona yanapita katikati ya majengo makubwa duniani. New York, Japan, China, Dubai, Maka, Ulaya, Afrika usiseme. Na juzi tu mwezi huu hapa Kenya wamepoteza mamia ya watu. Mwezi huu tulionao watano, mamia ya watu wamepotea Kenya. Vifo vya waliokufa kwa mafuriko. Brazil mwezi huu wa tano, mafuriko hayajawahi kutokea makubwa aina hiyo ya mwezi huu wa tano. Mwezi huu wa tano Dubai, maji yameingia kila eneo lililofikiriwa liko salama halikuwa salama tena. Arusha, tukio la Katesh halijawahi kutokea. So Arusha, Manyara, mlima wa Katesh, hakuna mtu alisikia kelele za mvua. Mchungaji mmoja rafiki yangu alikuwa ameniambia, nimealikwa kwenda kufundisha. Kilichotokea, nilionyeshwa kanisa asubuhi nilipofika, semina naanza kesho. Anasema aliamka kanisa halipo. Sio mvua, sio mafuriko, ni volcano isiyokuwa ya moto. Mlima unatoa mawe, unatoa mawe na tope. Mimi naujua huo mlima, nimeuzunguka mara si ngapi nikihubiri kwenye huo mlima wa Katesh. Sijawahi fikiri kwamba kuna kitu kama hicho pale. Watu walipoteza maisha. Matukio yanamwambia mtu aliyelala, amkeni, amkeni, bwana harusi yuko karibu. Matukio haya kuna Mkristo anayapuuzia. Matukio mengine ambayo yananitisha zaidi ni vile zile nchi zilikuwa za Kikristo duniani namba moja, mpaka bendera zao walizitengeneza, waliziweka misalaba. Nchi ambazo zilitoa wamisionari kwenda kona zote za dunia kuhubiri Injili na kufungua makanisa. Hizo nchi leo makanisani mwao hakuna mtu, hakuna ibada, zimegeuka night club, majumba ya starehe, sio makanisa tena. Na hao hao wazungu hao waliotuletea Injili Afrika leo ndo wamekuwa wapagani mpaka inatisha. Upagani kabisa, upagani, upagani uliozidi Sodoma na Gomora, upagani uliozidi zama za Lutu, Mungu alipoichoma Sodoma na Gomora. Leo katika hizo nchi, nchi maskini, ili mpewe msaada, mnaambiwa lazima mpitishe sheria ya ndoa za jinsia moja, lazima mfundishe somo la watoto shuleni wajue kwamba kujamiana watu wa jinsia moja ni kitu cha kawaida. Huko Ulaya ukisimama ukipinga ushoga unaenda jela.
Alafu sio ushoga peke yake, umeenda zaidi. Wamefika mahali mwanamume sio kuwa shoga tena, ni kuondolewa viungo vyake vya mwanaume na kupandikizwa vya mwanamke na kutengenezwa tumbo la uzazi apate kuzaa. Leo wanaume wanabeba mimba Ulaya. Mwanaume anabeba mimba, mwanaume anatengenezewa dawa, maziwa yanafumuka, sauti ya kiume inaondoka, nywele za kichwani kama ndevu zinanyonyoka, anakuwa mrembo kuliko mwanamke. Mpaka makanisa ya Marekani yanayokataa ushoga yamesema kila mtu atakayetaka kuoa au kuolewa lazima apimwe. Sio kajikuta unafikiri umeoa binti, kumbe umeoa dume umelipeleka ndani. Leo hii wanaotegemea wazungu wawasaidie, sharti la kwanza ndoa ya jinsia moja. Ukikubali mnakubaliwa. Leo wazungu wanaotembea kuhubiri wengi, percentage kubwa wanaosema nao ni Wakristo wanahubiri, percentage kubwa ni mashoga. Sauti inapiga kelele wakati wa usiku wa manane. Ile sauti inapiga kelele inasema amkeni, amkeni, bwana harusi yuko mlangoni. Ni matukio yanayotokea. Ukimsikiliza Mheshimiwa Mwakyembe hutaamini. Wazungu wamekuletea mpaka Colgate, mpaka dawa ya mswaki. Ukiipiga hivi mdomoni, mwili wako unahama kutoka kwenye jinsia ya ulionayo ulioumbwa, inaanza kutafuta jinsia nyingine. Na pesa zinamwagwa huko mjini. Unaogopa mtoto wako ataenda shule gani? Usije akarudi nyumbani mtoto anaongea kama mwanamke. Anasema Yesu, ilipokuwa usiku wa manane. Neno hili maana yake ni nini? Ni watu wamegeuka, hawamtaki Mungu tena. Ndio maana usiku wa manane. Ndio maana watu tena kuingia makanisani kama zamani walivyokuwa imeshuka. Kumpenda Mungu tena imeshuka. Mgeuke jirani yako mwambie uko siku za mwisho. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Nimemwona balozi wa Kenya wa Marekani nchini Kenya. Imeniumiza sana. Balozi anaiwakilisha nchi yake Kenya. Ni wa Marekani, mzungu. Nje ya jengo la serikali ya Marekani la ubalozi pale Nairobi, anatakiwa apandishe bendera ya Marekani kuonyesha huu ni ubalozi wa Marekani, na anaweza kaipandisha ya Kenya. Tuko kwenye udongo wa Kenya, lakini ndani ya ubalozi wa Marekani. Huyo balozi mwenyewe wala si mfanyakazi, anaenda kuipandisha bendera ya ushoga, anaipandisha Kenya. Mwanamume mwenye akili zake kabisa, unajiuliza amepagawa na nini mpaka afikie kutamanika hiyo hali imshawishi kuliko kuishi mwanamke na mke na mumewe. Anataka wanawake kwa wanawake waoane, wanaume kwa wanaume waoane. Ndugu zangu, maandiko yanasema aliyesimama na angalia asianguke. Inatisha, inaogopesha. Saa hii watu wakibadilika, Wakiacha imani, sishangai tena. Maandiko yanasema ilipofika usiku wa manane, kelele zikasema, amkeni, amkeni, bwana harusi anakuja. Na mimi niko hapa au nikusaidie usije ukaingia kwenye mitego ambayo ipo leo, ukajikuta umeiacha imani, umeondoka katika Kristo, taa yako imezima, mafuta hauna, parapanda inalia, kanisa linanyakuliwa, wewe unaachwa. Alafu yale maneno yameandikwa kwenye vitabu vya Ufunuo yanaanza kutimia, yaliyoandikwa kuanzia kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Maana kuanzia sura ya 6 ndio mambo yanaanza kutokea mpaka ukifika sura ya 19. Jinsi ambavyo ulimwengu utakutana na hasira na ghadhabu ya Mungu kabla ya kwenda jehanamu. Fungua sura ya 9 kitabu cha Ufunuo. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Wenye amani waseme amen. Hallelujah. Piga kelele sema amen. Na kuonyesha unabii ambao taizi upo duniani. Sura ya 9 mstari wa 13. Sura ya 9 13. Malaika wa sita akapiga baragumu. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile siku, ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Hiyo ndio niliowaona hao farasi. Ndivyo nilivyoona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanadirii kifuani kama za moto na kama za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoa moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakawawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo wa kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za hao farasi katika vinywa vyao, kwa maana nguvu za hao farasi katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru kwa hiyo. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, wala hata wasiwasujudie mashetani, hata wasiwasujudie na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kunena. Wala hawakutubia uuaji wao wala uchawi wao wala washarati wao wala wivi wao. Mstari huu unazungumzia malaika wa sita akapiga baragumu. Huyu wa sita anaambiwa wafungue hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Mto Frati uko katika nchi ya Uturuki, Syria, na Iraki. Mataifa matatu. Kwenye hizi nchi tatu maji ya Frati yanapita mengi. Amen. Na ndani ya huo mto maandiko yanasema kuna malaika wanne wamefungwa mle ndani. Wanne. Hawa malaika wanne ni wabaya mno. Wanaamriwa kufunguliwa waue wanadamu, waue binadamu. Na hawa malaika wanne wanaenda kuua theluthi ya wanadamu. Theluthi ni kubwa sana hesabu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni moja ya tatu, sijui kama sikosei. Ni kusema kama wanadamu duniani tuko bilioni 9. Sasa hivi nafikiri tuko bilioni karibia 8. Kama 8 sikosei tunaweza tukafika bilioni 9. Kama tupo bilioni 3 wanatakiwa kufa. Corona ilipokuja haikuua watu sana. Kama walikufa walifika labda milioni 300, 400. Hawakufikia bilioni. Lakini hawa wanaokwenda kufunguliwa, hawa malaika wanaenda kupagaa, wanaenda kuwaingia watu ili watengeneze jeshi la watu milioni 200. Anasema hapa Ufunuo Yohana, jeshi la watu milioni 200. 20,000 mara 10,000 ni milioni 200. Na ili jeshi liende kuua theluthi ya watu. Huo mto Frati ninavyozungumza na ninyi, tuangalie sura ya 16 kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 12. Haleluya. Sema amen kama una amani. Mtingishe jirani yako, mwambie upo mkutanoni au umeenda. Wangapi wananisikiliza? Nione mikono juu namna hii. Sikiliza mstari wa 12 kitabu cha Ufunuo 16. Huyu ni malaika mwingine, yule wa sura ya 9 yeye ana baragumu. Huyu wa sura ya 16 hana baragumu, yeye ana kitasa. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati. Yule malaika wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto huo mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, wala asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Huyu ni malaika wa sita wa kitasa. Yule mwingine wa sura ya 9 ni malaika wa sita wa baragumu. Baragumu manake parapanda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wa sita anamimina juu ya maji Frati. Yule wa sita anapiga baragumu, anaambiwa wafungue wale mashetani, malaika wale waliofungwa kwenye mto Frati. Hawa wanaambiwa hivi, mimina maji, mimina kitasa kwenye maji, mto ukauke.
Ndugu zangu, napozungumza na wewe haya, mto Frati hauna maji. Mto Frati umekauka. Mafuriko ya maji yanayotembea kila mahali duniani hayajaingia kwenye mto Frati. Mkavu tangu kuumbwa kwa dunia. Na ule mto ni mkubwa kutoka hapa na barabara ya lami. Barabara kubwa hiyo hapa. Hata hapa ni karibu kilomita 3. Kilomita 3. Halo. Yanatoka mto huo Uturuki mpaka Iraki kilomita 3000. Na malaika anaambiwa mimina kitasa maji yakauke, ili kupisha majeshi ya mfalme wa mashariki wapite katika huo mto waende kujikusanya kwa ajili ya vita vikuu vitakavyokuwepo. Leo kuanzia mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, ule mto umekauka. Ndani ya ule mto kuna yale mashetani niliyosoma hapa. Watu wameenda kule, wamekutana na pango linalotoa sauti kwenye huo mto, sauti za viumbe wanaonekana wamefungiwa mahali. Tunasubiri anytime wafunguliwe, waue theluthi ya wanadamu. Hawa wa sura ya 16 kuna roho tatu chafu kama ya vyura, nao wanatakiwa watoke waingie kwa nabii wa uongo, mpinga Kristo na yule mnyama, ili wakawapagae wafalme wa dunia yote. Kila kiongozi wa kisiasa wa juu atapagawa, atapagawa. Nao watakuwa kama wasio na akili, watainuka na vita vikuu. Maana yake kupigana na Israeli, kupigana na taifa teule, ndio maana ya vita vikuu vya mwisho. Haleluya. Wanaonisikia? Haleluya. Haleluya. Saa hii ninapozungumza na wewe kwa ajili ya vita vya Gaza, ndugu zangu, Umoja wa Mataifa haujakaa chini hata siku moja kutulia. Vikao usiku na mchana, maamuzi yanayopitishwa hata na mimi nashangaa. Sasa sielewi wale roho chafu wameshaanza kupagaa watu. Ndio maana nimesema hivi, amkeni. Parapanda inaweza kalia. Kanisa lisiingie kwenye haya matatizo. Kanisa likanyakuliwa kabla haya matukio. Kama mto umekauka, ndugu zangu mnanisikia? Kama mto umekauka, aliyo na masikio atanisikia tu. Haijawahi kutokea Frat River ikakauka, haijawahi tangu kuumbwa kwa dunia. Leo nimezaliwa niko na uzee huu, miaka miwili iliyopita maji hamna, maji hamna, na imeandikwa haya maandiko miaka 2000 iliyopita. Wameenda wapelelezi kwenye huo mto kuchunguza kuna nini kwenye huo mto. Wamekutana na pango lenye sauti ya viumbe wanaopiga kelele wenye hasira. Hata ukisikiliza sauti zao wanazozitoa kwenye hayo mashimo makubwa yasiyokuwa na mwisho, wanapiga kelele. Hizi speaker zina kelele, wanatamani, wanataka waingie juu ya nchi, wapate watu, wanyonye damu zao, wawaue theluthi ya wanadamu. Alafu kuna Mkristo yuko hapa bado hii dunia anaiangalia, anafikiri ipo. Fungua macho, amka usingizini, amka.
Anasema changamsheni vichwa vyenu, maana wokovu wenu uko karibu kuliko siku mlipoanza kuamini. Amka, usidharau yanayosemwa, yanatokea. Yapo, sahihi, yapo. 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 Majeshi watoke kule katika nchi ya China, Korea Kusini, yaungane na Urusi. Amesema Daniel sura ya 9, waungane na Urusi, waungane na mfalme wa kaskazini Rosh, washikane kutoka mashariki, Pakistan, Afghanistan, Korea ya Kaskazini, China, Iran, Uturuki, washikane na Mrusi waje kupigana na Wayahudi. Wakianza vita wataanza na wazungu na watawashinda. Kisha mfalme wa kusini, sijui kusini anatokea wapi, lakini nimemshangaa rais wa Afrika Kusini ndio ameinuka Ramaphosa, anatamani Waisraeli wasiwepo kabisa duniani, na watu wake wa serikali yake wamefungua mpaka mashitaka kwenye mahakama ya kimataifa, viongozi wa Kiisraeli wakamatwe. Jeshi la Afrika Kusini limeungana na China, limeungana na Urusi, limeungana na Iran. Wamefanya mazoezi mwaka jana ya pamoja, tena mazoezi makubwa. Afrika Kusini mara mbili, wameenda Urusi, wameenda Tehran mara mbili. North Korea wameshapeleka majeshi mpaka Urusi, watu 500,000 wameshaingia Urusi kutoka Korea ya Kaskazini, 500,000. Na jeshi la Mchina limeshapata ile kuonekana lina hesabu ya watu milioni 200 wako tayari kwa ajili ya vita. Nao wanatakiwa waingie kwa patano. Wameshafanya mapatano, na hata nikiwa hii wiki Urusi, Vladimir Putin ameenda China first time. Rais wa China ameenda Urusi first time kutengeneza makubaliano kuunga jeshi moja duniani litakalo hakikisha utawala wa Israeli asiwe taifa. Na Israeli sahihi dunia nzima, kwenye vyuo vikuu vyote duniani na katika majimbo makubwa Marekani na nchi za Ulaya, Israel watu wanaandamana kwa mamilioni barabarani, wamebeba bendera za Palestina, wanasema Israel ifutwe kwenye ramani kutoka mto Jordani mpaka bahari ya Mediterranean. Israel isiwepo, Palestina must be free. Wanatangaza wazi, hawafichi. Wazungu kwa kila kabila wako barabarani, wanasema Israel ifutwe katika ardhi. Wow. Na maandiko yanasema watakapokuja katika nchi ile ya Israeli, Mungu atatumia Israeli kuyaangamiza hayo mataifa yote yatakayokuja kupigana na Israeli. Yote yote dunia nzima watapanga kikao Umoja wa Mataifa, watasema sasa yatosha, tumuingilie. Watakuja wote, watanyanyua silaha zao wote, ndipo watakapojua Mungu ni Mungu wa Israeli. Mshangilie Yesu kwa makofi. Muda wangu umeenda, simama pale ulipo. Saa 12 kamili. Simama tu, bado tuna siku za kuendelea kujifunza na kuachia mawazo haya. Kelele zinatangaza, kila mtu amke, amkeni, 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 washeni taa zenu. Kama hauna mafuta sahihi, Changamka. Giza ni kubwa. Giza ni kubwa. Yesu alisema, amin, amin nawaambieni, kizazi hiki cha waliorudi kuwa Waisraeli taifa, mwaka 48 hakitapita hata haya yote yametimia. Na kizazi ni miaka 70 wakiwa na nguvu 80. Leo wana 76. Kuna miaka 4 hapa, sijui. I don't know. Sijui. Sijui nini kinakwenda kutokea, lakini nimejiandaa. Mungu akubariki kama na wewe umejiandaa. Kama hujajiandaa, anza kujiandaa mapema. Tuko sio siku za mwisho, tuko kwenye dakika za mwisho. Za mwisho. Za mwisho kabisa. Pale ninaona hivi kwa macho hivi, naangalia hivi, Mungu we. Na nashangaa wahubiri saizi hawana time na kusema Yesu anarudi, wana time wajenge magorofa. Najiuliza kuna nini kimetokea? Wahubiri wako wapi? Wako wapi? Wakina Kulola wa zamani wako wapi? Wako wapi? Sijui. Ndugu zangu, labda hamjajua ile miaka ya dhiki, kanisa likinyakuliwa, watu watatafuta kifo, hawatakiona. Wataomba milima iwaangukie. Hamna. Mauti inayokuja kwa urahisi kama saa hii inakuja hicho kipindi, mauti itaambiwa kaa kwanza pembeni, usiwashike hawa watu kwa haraka, waachilie kwanza waone maumivu kwanza, hasira na vitasa vya Mungu vitakavyokuwa vinamiminwa ya ghadhabu. Biblia inasema hawatatubia, hawatatubia uchawi wao, uasherati wao, wizi wao na ibada zao za sanamu. Neema ya Mungu ishushwe kwa ajili yako na wale wa nyumbani kwako. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, ningelikualika usogee kidogo. Sogea hapa mbele. Tunaenda kumaliza mkutano pamoja. Sogea, inawezekana ndo msaada wako unakuja kwa njia hiyo. Inawezekana. Biblia inasema Mungu wapinga wenye viburi na wapa wanyenyekevu neema. Tunaenda mbio kuliko mnavyofikiria. Mpaka ile chapa 666. Ndugu zangu, Mungu akubariki. Chapa 666, ile 666 nitaanza kuielezea pia wiki hii. Imeshaanza kazi ndugu zangu. Imeshaandaliwa. Na kuna watu wameshaingiziwa kwenye vichwa vyao kwa majaribio. Any time serikali zetu zitaamriwa tu. Tena serikali kama hizi za Afrika hazina hata uwezo wa kupinga, hazina hata uwezo wa kuandamana. Yaani hivyo hivyo tu kama mlivyoshikwa kama makondoo wasiokuwa na uhai. Mlishikwa kwenye corona, fungeni shule, fungeni. Yaani Magufuli, haleluya. Magufuli, wewe ni mwanamume hata kama umetangulia. Dunia nzima ilifungwa, dunia nzima. Magufuli akasema sifungi shule, sifungi makanisa, watu wakaendelee kutafuta maisha. Huu ugonjwa utapita tu. Ulikuwa sio ugonjwa, ulitengenezwa. Ni kitu kilitengenezwa kwenye maabara kutokea Ukraine ikapelekwa Wuhan China, na Wamarekani na Wachina wakiwa wametengeneza ili watengeneze chanjo itakayotumika mwishoni kabisa. Leo waliotengeneza chanjo Marekani Wamekiri kwamba ile chanjo sio chanjo. Watu wanakuwa mazezeta Marekani, mazezeta. Watu wanajiua. Mtoto wangu anakaa Denmark ananiambia watu wanajiua every day. Kelele za watu wanaojiua zimekuwa nyingi kuliko kawaida. Na wote wanaopitia hayo walipata chanjo. Sijui wameingizia watu nini. Sijui. Mzee Magufuli alitusaidia kwa neema. Nawaambia ukweli. Mimi nawaambia ukweli. Wanasema ile chanjo itaanza kufanya kazi baada ya miaka 4-5. Reaction itaanza kuonekana. Sijui walitutengenezea nini. Kama ni bomu la nuclear wametuwekea humu ndani, sijui. Lakini na mimi nimeokoka, hawataniweza. Sema amen, amen. Kuna wale watu wa Mungu ambao hawataharibiwa. Piga kelele sema sitaharibiwa. Piga kelele sema sitaharibiwa. Niwaambie tena kitu kingine cha mwisho. Najua cha mwisho. Siongee unabii. Siku hizi kila Mkristo hataki haya mahubiri. Anataka tu kutamkiwa. Njoo, njoo, njoo. Bwana ananiambia unaenda jenga gorofa, unapenda. Ndivyo ilivyo. Manabii wengi wa uongo watatokea. Na watawadanganya wengi, yamkini hata wateule. Hapa ningejitangaza mimi ni nabii na mtume, mama yangu mji mzima ungekuja. Ningekuja na katoni za maji hapa, ningekuja na udongo, ningekuja na chumvi. Ningesema huu ni muujiza wako, chukua kwa 50,000. Ninyi wote mnavyopenda kudanganywa, mnavyopendwa kudanganywa. Tena nyinyi wa Afrika kwa kudanganywa mko tayari. Chumvi ya kupikia ina nguvu gani? Maji yale ya chupa yana nguvu gani? Pastor nisaidie, yana nguvu gani maji yanikomboe? Mtu anatembea na chumvi anasema mwagia nyumbani kwako, mwagia kwenye ile shamba. Tangu lini wokovu wa ukombozi wa ardhi ukatoka kwenye chumvi? Kama sio jasho la Yesu lidondokee ardhi na matone ya damu yakomboe ardhi yako, chumvi itakomboa wapi? Biblia inasema hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, bali kwa damu ya Yesu. Leo saizi huko mjini wanawake wenye hizi pochi, usifikiri wameweka hela, udongo wa maombi. Sijui wamelogwa. Nyie wa mama, ni nani anayewadanganya? Nilipita siku moja Dar es Salaam pale Sinza, watu wametoka kwenye ibada, kila mtu ana chupa za maji ya Kilimanjaro 4-5. Nikauliza, jamani, kuna shida ya maji Dar es Salaam? Akasema hapana, maji ya upako. Haya tu haya, mimi nayachimba hata chini ardhi. Unanitia ujinga nikubali ninunue hii chupa kwa shilingi 10,000, Mungu anaenda kufanya muujiza kwenye maji. Nani ameloga Afrika? Geukia jirani yako mwambie usilogwe tena. Yesu anasema angalieni mtu asiwadanganye. Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watawadanganya wengi. Yaani ingekuja hapa tu kuna manabii, yani utafikiri ni manabii kweli. Mungu atusaidie. Mimi nakusemea habari za Yesu. Mkubali Yesu kwa mwokozi wa maisha yako, jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Naondoka, shika shamba, lima shamba. Amini jasho la Yesu lilidondokea ardhi na shamba lako litazaa tu. Hata wakija wachawi wakae juu ya huo udongo, watakutana na malaika wa Bwana analinda shamba lako. Sema amen. Ishi kwenye neema ya Kristo peke yake, achana na mita, achana na hivi vitu vya uchawi. Haleluya. Usitishwe na mhubiri anayesindikizwa na magari mengi. Na hawa wanaosimama nyuma yake wamevaa miwani na suti nyeusi. Usidanganywe. Huu ni mchezo wa akili. Mchezo wa nini?
Mimi ningetaka kuchezea watu akili na Uyahudi nilionao, ningewamaliza ninyi Wakristo wote. Ningesema mimi ndio huyo mtoto Abrahamu, nimekuja hapa, Abrahamu baba yangu ameniambia leo usiku wote mtembee bila viatu. Mtatembea wote bila viatu. Mlivyo ajabu, mtavua viatu. Au niwaambie kesho wasije na viatu. Ninawapenda. Hizi ni siku za mwisho. Amen. Hatufanyi vita vya damu na nyama, bali kuna roho zinatembea juu ya nchi. Wanataka kukufanya mateka. Usidanganyike. Shika imani na Yesu. Mkiri Yesu kila wakati. Mshuhudie kila mtu habari ya Yesu unayemwamini. Usifiche ushuhuda wako. Ukiuficha utapotea. Sema tu wakikucheka sawa. Sema amen, amen. Inamisha kichwa chako. Kama hujawahi kumpa Yesu maisha na umekuja hapa, uko tayari kumpa Yesu maisha, ukiwa umeinamisha kichwa, umefunga macho, usiniangalie tena. Nimemaliza, nataka nikuongeleshe wewe na Mungu wako sasa. Kama hujawahi kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi na umesimama kwenye viwanja hivi, ninakupa nafasi kubwa hii, umpe Yesu maisha yako. Kama uko tayari, nyanyua mkono mmoja juu. Nitakuwa.